Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint. Karibu ni kujuza mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu kama ilivyotolewa taarifa kwa umma na ofisi ya katibu mkuu kiongozi leo Agosti 30, 2023. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu waziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vilevile amebadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa naibu waziri mkuu. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu wa waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za serikali. Uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya, aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvigo Kapinga, mbunge wa viti maalumu Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Na Mheshimiwa Dustan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Uhamisho wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Na Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Na Mheshimiwa Stefan Lujwahuka Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Profesa Godius Walter Kahyarara, aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita, ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja, aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Wizara Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Balozi Profesa Kenneth Gaston ameteuliwa kuwa mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi, aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovic Nduhiye, aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uhamisho wa makatibu wakuu. Profesa Jamal Adan Katundu amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Saif Abdalla Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na Dr. John Anton Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huu unaanza leo Agosti 30, 2023. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 asubuhi. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Balozi Dr. Moses Kusiluka. Na hiyo ndio taarifa kwa umma kuhusu mabadiliko madogo baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Endelea kufuata nPoint kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Janet Anton, mpaka wakati mwingine.